About Bongo TV.
Asante kwa ambao umeendelea kuichagua About Bongo TV. Karibu kama ni mara yako ya kwanza pia unaungana na mimi. Hizi ni tetesi za usajili kutoka kwa wana Msimbazi. Unafahamu ya kwamba msimu wa NBC Premier League unakaribia kumalizika kwa siku ya leo. Kuna mchezo mmoja, Mbeya City na Yanga, Polisi pamoja na Simba. Tetesi nyingi sana za usajili. Unaambiwa kwamba klabu ya Simba imemalizana na winga kutokea ASEC Mimosas. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho nikupe zile tetesi ambazo zinaendelea kupitia miamba ya soka hapa Tanzania, nikianza na Simba. Unaambiwa bwana, huko Msimbazi mambo yamenoga kweli kweli sana baada ya kumsign beki wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast na mwingine huyu anaitwa Wonlo Coulibaly, baada ya kitasa huyo kufanya vizuri katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo timu hiyo ilikuwa katika hatua ya nusu fainali ikafungwa na USM Alger ya Algeria, ambao wao wamecheza fainali na Dar es Salaam Young Africa. Sasa unaambiwa kwamba taarifa kutoka uongozi wa Simba walisafiri kwenda Ivory Coast kufanya mazungumzo ya star huyo mwenye umri wa miaka 31, na sasa mambo yamekwenda vizuri, hivyo msimu ujao anaweza akaonekana kwenye uzi mwekundu wa Msimbazi. Simba kwa sasa ipo katika harakati za kumtafuta beki wa kumsaini ambaye atashirikiana na Inonga baada ya Joash Onyango kuelezwa kwamba anataka kuondoka na kurudi Gor Mahia ya nchini Kenya alipokuwa anacheza kabla ya kusajiliwa Simba misimu miwili iliyopita. Coulibaly pia anamudu kucheza kama beki wa pembeni wa kulia na kushoto sambamba na eneo la kiungo mkabaji, hivyo kunaswa kwake kutaibeba Simba. Kiongozi mmoja wa Simba ambaye hakutaka kuwekwa jina lake wazi aliweka hadharani, alisema kwamba klabu hiyo tayari imemalizana mchezaji huyo, muda wowote atatua jijini Dar es Salaam ili kukamilisha taratibu nyingine. Aliongea na kusema kwamba wafuatiliaji wazuri wa michuano ya CAF wanajua kazi aliyoifanya beki huyo, ni mpambanaji na atasaidia sana Simba kwenye michuano mbalimbali. Tumeamua kujenga kikosi cha mchezaji anayeingia na kutoka, wanafanya kazi yenye kuleta tija na sio pressure. Simba tunasajili mastaa wenye viwango vya juu ambao wanaleta matunda yanayoifanya klabu yetu kufanya vizuri na kuwapa raha mashabiki baada ya kushindwa kuchukua mataji ndani ya msimu miwili tofauti. Tunajua wanaumia na hilo ndilo jukumu letu kama viongozi. Huyo ni kiongozi wa Simba ambaye yeye hakutaka kuweka wazi. Ukiachana na beki huyo, uongozi wa Simba ulikuwa unafanya mazungumzo na winga wa timu hiyo hiyo Kram Aubin. Kiongozi huyo akizungumza hilo kwa kusema ndiyo tumeanza, timu yetu ya scout ipo kazini. Msimu ujao Simba hatuna mchezo mchezo, hatutaki maneno mengi bali ni vitendo, hivyo tutafanya usajili mzuri. Mashabiki wengi pamoja na wanachama wa Simba wanatamani kuona timu yao ikifanya usajili mzuri ili kufanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia michuano ya nje. Hapa nazungumzia michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Huwezi jua nini kitatokea, si ndio? Hii ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa burudani. Andikia kwenye comment yako niambie una ushauri gani, lakini pia kutokana na majina haya ambayo nimekutajia hapa baada ya kusemekana kwamba Simba wamemalizana na winga kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini pia huyu Coulibaly ambaye alifanya vizuri katika kombe la shirikisho, lakini pia timu yake ilitolewa na USM Alger ambao walicheza fainali na Yanga na Yanga walishindwa kuwa mabingwa, si ndio? Mimi naitwa Dylan, andika kwenye comment hapo chini. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Bonyeza alama imeandikwa subscribe, ni nyekundu hapo chini, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo sisi tutaachia habari. Karibu sana.
About Bongo TV.